Familia zaidi ya 4,000 kutoka eneo la Musenka huko Kajiado Magharibi zinaishi kwa hofu ya kuwa maskwota baada ya kukosa kuhusishwa kwenye ugavi wa shamba la malisho la Oldonyonyokie. Wakazi hao wanasema juhudi zao za kutaka serikali kuingilia kati na kuwasaidia zimekosa kuzaa matunda.
Mamia ya wakazi wa Musenge hapa Kajiado Magharibi waliandamana kuonyesha ghadhabu zao kuhusu mzozo wa ardhi, hisia nzito zikitawala hapa, hofu ya kupoteza ardhi ambayo wamepaita nyumbani kwa zaidi ya miaka 200 ikitawala.
Na rika ambayo inaitwa Peles walikuwa hapa, waanzilishi wa marika wa Kimasai. Tumeweza kuwazika huku, na babu yangu ni Nyangusi, tumemzika huku, tumekuwa huku zaidi ya miaka 200.
Tumesaliwa hapa, hata mababa zetu wamesaliwa hapa, sisi tumeolewa hapa na tumezaa hapa watoto, sijui wanafikiria tunaenda wapi.
Tumejenga mashule, watoto wetu wanafanya exam hapa. Tuko na viongozi sasa, tuko location, tuko na chief, tuko na assistant chiefs, hata tuko na mpango ya kugawa tena mara ya pili.
Na ile uoga kama vijana kwamba ardhi itagawia ama itaenda na sisi hatuna ile mgawanyo yote ile tumepewa kama vijana.
Wakazi hao wanahofia kufurushwa kutoka kwa ekari 20,000 za ardhi, wakisema uongozi wa shamba la malisho la Oldonyonyokie umekamilisha ugavi wa ardhi hiyo, huku wao wakiachwa nje.
Oldonyonyokie wamefanya subdivision, area list tayari imetoka. Hakuna mtu hata mmoja katika hii familia, katika hizi familia ambaye amehesabika. So area list saa hizi unaona ile tension iko hapa. Area list ilipotoka ni wale watu tu wa Oldonyonyokie ambaye ni location tofauti ndio wamefaidika na wakaacha wakazi wa hii location. Jamii hii waliachwa nyuma, hawakujua kumbe ardhi yao lilinyakuliwa. Waliendelea kufanya maneno zao hapa na harakati ya kuishi, na baadaye walikuja kujua kwamba ardhi yao limenyakuliwa kupitia title ya Oldonyonyokie.
Na eneo hili ambalo sisi tumeishi kwa miaka zaidi hata ya 200 hakuweza kuhusisha watu wa huku, na wakati alipokata hapa ama kuweka mipaka aliweza kunyakua Musenge location mzima.
Wanasema wamebisha kila lango kwenye afisi za serikali bila mafanikio, na sasa wanakodolea macho hatari ya kufurushwa.
Tulienda kwa hiyo Njonjo Commission, na juzi juzi tu tulienda mpaka kwa Heartland Chief Registrar na tukampatia report na tukampa hata county minister ya land tumempea report, hakuna mmoja amechukua action.
So kitu yoyote ambayo itatokea hapa, hakuna vitengo vya serikali ambayo hawajui, hawajajulishwa ardhi ilinyakuliwa. Huenda utovu wa usalama ikaendelea hapa, na itaendelea kwa sababu wale ambayo wanalipwa kupitia covers ya serikali hawajakuwa committed kulingana na kazi yao.
Hata hivyo, usimamizi wa shamba hilo la malisho ukiongozwa na mwenyekiti wake Daniel Njui unashikilia kuwa kundi hilo si wanachama wake na walikuwa radhi kuzungumza nao, lakini wakadinda, na sasa wakati kitumbua kimeingia mchanga ndipo wamejitokeza kulalamika. Wakazi hao wanasema kwa muda mrefu wamebisha afisi mbalimbali za serikali wakitafuta haki, wakilinganisha hali hiyo na dhuluma za muda mrefu za kihistoria, ambapo sasa wanataka serikali kuingilia kati na kuwatendea haki. Robert Masai, runinga ya Citizen, Musenge, Kajiado Magharibi.